Sasa unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Na mbona unaruhusu vijana wa mtaani wanakung'ang'ania ng'ang'ania mtoto mzuri kama wewe? Nashangaa, sielewi, mimi nashindwa kuelewa.
Hapana, wale vijana walitaka kunibeba na pikipiki, wengine wakiniomba namba zangu za simu. Nilikuwa kwenye harakati ya kujinasua, ndo ghafla ukatokea.
Sawa basi tunaweza enda. Karen, mimi naitwa Amri na natoka tu ofisini pale.
Nimeshukuru kukujua.
Nimeshangaa unang'ang'ania vijana, inabidi naamua nashuka na kusaidia, natoka pale na kusaidia, ila nimeshtuka sana.
Asante sana kakangu.
Karen, unaishi maeneo gani huko?
Mata nimefika naingilia na hapa.
Oh, Karen. Sasa kwa hivyo unaingilia na hapa.
Nimeshafika, kila mtu utakuwa shafika.
Sasa chukua nambari zangu ili ukiwa na tatizo lolote basi usisite kunifahamisha.
Ay, sawa. Okay. Umesema Amri.
Amri, kwa hivyo ukiwa na tatizo lolote basi usisite kunishtua. Mimi nipo kwa ajili yako.
Haya, asante.
Bye.
Hello.
Hello.
Nitakuwa naongea na Amri kama sijakosea.
Ndiyo, ila japo sija kufahamu, sijui kama ni nani. Karen?
Yeah.
Okay, basi subiri kidogo nitakupigia, kuna kitu namalizia. Alafu sawa.
Sawa sawa. Hello.
Hello.
Niambie.
Uko poa?
Siku yangu imekuwa tu vizuri. Ila nitamani sana kuongea na wewe.
Oh, hata mimi nimetamani sana kuongea na wewe nikiwa kitandani. Ni neno ndilo linalonyima usingizi, ila juu yangu kwako lina gharama. Ni macho yaliyosaliti akili, kisha ulimi ukaelekeza lawama. Karen, iruhusu alama yangu ya kopa ikutawale. Nahitaji rafiki atakayeonyesha mapenzi ya dhati.
Sawa sawa Amri. Nakuelewa. Lakini hadhi yangu na yako haiendani. Mimi mwenyewe maskini wa kutupa.
Kwanza nataka uweke kando fikra zako. Nimependa damu, kwa nini ni usaliti usaha? Nakupenda sana. Usiku mwema.
Usiku mwema pia.
Nasikia umekuwa ukinitafuta kwa muda mrefu sana. Kuna tatizo gani?
Kiukweli mimi nilikuwa na matatizo ya kifamilia, ndio maana nilikuwa nimekutafuta kwa muda wote huo nikuombe msaada wako, ila kikubwa kakangu, mimi naomba kazi.
Naomba karatasi zako za kutafuta kazi. Naomba kitambulisho. Ama kweli vyote wa mawazo ni wengi sana.
Sawa. Nenda tutakuita.
Nimeshukuru kakangu, ila naomba utambue kitu kimoja. Mito hainywi maji yake, na wala miti haili matunda yake, wala hela haitohudhuria mazishi yako, bali sisi uliotuita viatu vya mawazo.
Hello. Vipi? Mbona umekwazika? Ama hujapenda ujio wangu?
Nipo sawa tu. Pressure tu za kazi hapa na pale. Nipo sawa tu. Unajua nashangaa ghafla ghafla, sikutarajia, ama ndio umeamua kunisurprise.
Nimekuja kukukumbusha kuhusu ile issue ya hela. Si wajua muda wa songa tu.
Karen, pesa zipo, relax. Pesa haitaki fujo. Pesa inahitaji umakini. Ndio maana benki hakuchezi mziki. Wazo lako nalifanyia kazi, lipo katika ratiba yangu.
Sawa. Wacha niwaniwanie nyumbani basi. Baadaye wajua.
Chukua hii, utafanya nauli alafu na vitu vidogo vidogo kama vitakuwa salia basi utanunua.
Haya, thanks.
Bye.
Bye.
Hello Karen.
Hello, Teddy. Nilikuwa nakuuliza tutakutana wapi?
Ah, Karen, si unajua kwa kunipata? Njoo tu hapa kwangu.
Ah, sawa.
Pita mlango kwa wazi.
Teddy.
Ah, Karen.
Oya, vipi?
Poa, ndo kufika.
Ndo kufika hivi bana. We.
Alafu naona leo kaniamulia kweli.
Wachana leo, uko nje jua. Ai ai ai.
Ah, Karen, karibu sana.
Asante.
Ah, nikupatie kinywaji gani?
Ah, mimi niko sawa.
Uko sawa? Okay, fine. Vipi mpango umefikia wapi? Ama ndo ushaachana nao hivyo?
Ah, Karen mimi nipitwe. Thubutu ndo kwanza ya pamba moto.
Alafu wewe utaacha utani wako. Hebu niambie tumefikia wapi?
Anita! Anita!
Abe mama.
Anita mwanangu. Sina pa kujificha mimi. Simu ndo kwanza zimechacha.
Simu za nani tena mama?
Mwanangu, si yule mwanamume. Yule mwenye mandevu. Amesema anataka pesa zake zote. Amesema maadamu nilimkatalia Anita amuoe, anataka gharama zake zote. Haya, umaskini tulionao mwanangu, sio na mbele wala nyuma. Tutazoea jela sisi.
Mama, mwanzo yule hakuwa na lengo la kunioa mimi.
Ah, kumbe
yeye ilikuwa lengo lake ni anichukue mimi, anitumie kama chambo cha yeye kupata pesa akifilisisha watu. Na mimi kwa hilo siwezi kubali. Hapa ni kwetu, siwezi ondoka.
Haya, tutayaona ya Musa na fimbo yake.
Lazima nitamwambia Amri kuhusu mpango wa Karen na yeye kumfilisisha. Lakini pia itakuwa bado sijakuwa familia yangu.
Lazima nimwambie Teddy.
Lazima nimwambie Teddy. Lazima.
Ndio hivyo. Mambo yatakuwa sawa hivi karibuni.
Wajua nakuamini ndio maana nikakukabidhi kazi hiyo. Lakini kuwa makini, manake Amri si mchache.
Sawa, mimi nilikuwa nimekuja kuelezea hivyo. Naweza enda sasa.
Okay, sawa, haina shida. Wakati mwema Karen.
Aya, poa, tutazungumza.
Karen, unajua hakuna mpumbavu mkubwa kama mpumbavu aliye na gundo na mtu wake wa karibu alafu anashindwa kulitoa. Kiukweli nilikuwa na mpango wa kutolea posa, ila tabia zako, maana hakuna mtu hata mwenda wazimu hawezi nunua ndizi ikiwa imeshambuliwa. Hiyo ni sawa na kusoma gazeti jioni. Kiukweli unaishusha heshima yangu katika
Mimi ndio niletea stori za hela hapa. Au unaletea drama zako?
Tafadhali Jacob, unajua Amri ni rafiki yako. Naomba unisaidie kumnasua, la sivyo atafilisika.
Usijali Anita, nitaishughulikia wazo lako kama nilivyolipokea.
Sawa.
Asante. Amri. Safi kabisa.
ndugu, marafiki, yani mtaa mzima kwa jumla.
Nashukuru wote wana neno. Maisha.
Pia sisi nasi kung'ang'ana tu na maisha. Nilikuwa na haraka kidogo naelekea Kaush kuchukua gari langu. Sasa sijui tuongozane ama kuongozana.
Mimi pia mimi nilikuwa naelekea huko, ingawaje safari yangu yaisha katikati ya safari yako.
Basi tunaweza kuongozana.
Ujumbe wenyewe ni ule, nilikuwa na ujumbe wako lakini ingawaje na utatanishi kidogo.
Hakuna shida.
Ujumbe wenyewe hauwiani ule wa zamani.
Jacob, ha? Sijui kama waweza nenda moja kwa moja kwa hoja yako, maana sikuelewi, una kona kona nyingi yani nashindwa kukuelewa mimi.
Sasa hivi si una mpenzi anaitwa Karen?
Ndio, yeye ni shemeji yako.
Yupo kwako kama chambo tu. Yupo hapo kwa sababu ya hela. Usipochunga Amri atakufilisi.
Jacob, binadamu ndio hufanya binadamu wengine waonekane wabaya. Maana wanapoona wengine wapo katika mwelekeo mzuri katika ufanisi wao kimaisha, binadamu huenda juu chini ili kuhakikisha wanaharibu mwelekeo huo. Na hapo ndipo binadamu hujenga fikra ya kulipiza kisasi. Na pindi binadamu atakapogundua adui yake ni yule anayekula naye katika meza moja, hapo ndo chuki huanza kuota mizizi, na huo ndo mwanzo wa ubaya. Siku zote ukitaka kulazimisha wawili waliopendana wakosane, watakuchukia wewe na mapenzi yatanoga kama kawaida. Uone hapo ndo utakuwa wewe mpumbavu.
Kweli sikio likizidi kichwa sio sikio tena, ni shikilio.
Usijali, kila kitu hutokea na sababu zake Jacob. Naona muda umekwenda. Siku njema.
Nimeamini kweli moyo uliopendwa usemezeki japo kwa sekunde moja.
Kia Karen, nilikuamini sana ndio maana nikakukabidhi kazi yenyewe. Lakini unaruhusu akili yako itawale mawazo yako kwa kuifanya kazi yenyewe ngumu. Mbona kuna njia nyingi za kumuua panya? Kama umeshindwa basi ipo njia nyingine. Jaribu kupata karatasi zake zote za umiliki na namba zake za siri.
Sawa, nitajaribu. Naamini nitafaulu.
Okay, sawa, baadaye. Ah, Anita, naona umeamua kujileta mwenyewe. Karibu sana.
Nilijua mawimbi angewazidi kasi wewe na mamako. Karibu katika uwanja wa amani.
Sikiza nikwambie Teddy. Mimi sijakuja hapa kuolewa na wewe. Nimekuja hapa kukuambia achana na maisha yangu na uache kumpigia mamangu simu ukimhatarishia maisha.
Nafahamu kinga ya mnyonge ni malalamiko tu. Sasa ukaona kuja hapa kwangu unipigie kelele. Okay fine, gharama zangu zote mnilipe, nami nitaacha kuwafuatilia.
Pesa zako utalipwa, ila nakwambia achana na maisha yetu na uachane na mamangu.
Lini basi? Nimesubiri kwa muda. Sasa na nyinyi subirini mengineyo.
Ipo siku Mungu atatoa njia na pesa zako tutakulipa. Lakini mipango yako yote ya kuwanyanyasa wasiokuwa na hatia na kuwa pia haitafua dafu mbele ya macho yangu.
Jamani.
Hapo nilikuwa nazungumza.
Ah. Mungu umenishtua. Karibu.
Yupo kwako kama chambo tu. Yupo hapo kwa sababu ya hela. Usipochunga Amri atakufilisi.
Heshima yangu katika Karen, umetoka wapi, umelala wapi?
Ina maana humu ndani tumeanza kupimania hewa.
Nakuuliza umetoka wapi, umelala wapi? Kwa hivyo leo umeganda eh? Na kierere chako hicho. Sasa nakwambia mama, leo hii nyumba utaiona paa. Mwewe. Wanawake wengine sijui kama mpoje. Ukianza kuheshimiwa, unaanza kunichokonoa chokonoa eh?
Mume wangu, unajua nimetolea kukupenda. Ina maana wewe hukunipenda mpaka ikafika mimi unaniita mwehu. Leo mimi mwehu. Fine.
Mimi nilikupenda ila tabia zako wewe mbovu.
What? Tabia zangu mbovu?
Ndiyo, wewe mchafu wewe.
Mchafu, tabia mbovu, mwehu, lakini hapa sitoki. Hapa ni kwangu, kwa mume wangu, Amri, sitoki.
Sawa. Kwa hivyo wewe hutoki. Okay, subiri.
Ah, Amri, yaani nimekusanya nguo zangu. Yaani umeamua kunifukuza. Basi tuongee.
Niache.
Sikuachi Amri. Naomba tuongee.
Niache. Moja. Niache. Mbili. Nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Haki ya Mungu ni wewe Amri, lakini sikuachi.
Nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tatu.
Shikamoo mama.
Marhaba. Jambo.
Sijambo.
Nimemkuta Amri.
Maana ana kazi nyingi sana. Kuna ujumbe wote kumuhusu kama waweza kuniachia mimi pia?
Nilikuwa nimeona ni bora nikimwona yeye mwenyewe, sababu ni muhimu sana.
Ndio. Sawa, ngoja nimwangalie basi. Boss Amri, hapo nje kuna mama anakuulizia na anasema maneno yake ni muhimu sana. Nataka kuonana na wewe. Nimuite hapa ndani ama utamwona nje? Utamwona hapo nje. Ah, sawa. Kwa hivyo niendelee naye kazi. Ah, sawa.
Habari yako? Una shida gani wewe mwanamke wewe? Mbona umeleta fujo katika ofisi zangu hizi wakati tunafanya biashara zetu hapa?
Sikia Amri, usijifanye mjuaji kana kwamba unasahau kuwa mjua mengi huongea machache.
Sema shida yako bwana, unataka kazi, unahitaji pesa, basi unasema, maana nina kazi nyingi za kufanya hapa ndani. Sasa kama unakuja unaleta fujo hapa sikuelewi mimi ndani.
Mimi mamake Anita nimekuja kufahamisha kuwa Anita amesema hana ubaya wote na wewe na wala hajawahi kukuchezea hata kidogo.
Kumbe
Yeye ndo chanzo cha faraja yako. Mfate Anita, yeye ndo anajua magumu yako, yeye ndo anajua matatizo yako, na yeye ndo anajua chanzo chochote ambacho kitakusababisha wewe uwe na furaha.
mama, mimi naona tu bora uniambie ukweli, unieleze ukweli. Naona unanizungusha huku na huku, sielewi, mara Anita, mara Faraja. Eh? Naomba tu nieleze ukweli. Utaniwa na pressure mimi mwenzenu, sina hata kijusi cha kujivunia mimi.
Dhambi inakuandama. Vile ulivyofurahia kumtenganisha mjusi na mkia wake, hivyo hivyo dhambi itakuandama hadi mauti yako.
Amri, nahisi kuna tatizo, ila wewe unanificha, maana hali ulionao sio ya kawaida.
Joshua, tatizo lipo. Bora nilewe, nitoe nguo, nitembee uchi, kuliko kuinua mkono wangu na ninyanyase kiumbe ambacho hakina hatia.
Kaka, nikitazama mboni zako naona mapungufu makubwa sana. Wajua, binadamu wengi wanapopatwa na matatizo, wengi wao hukimbilia faraja badala ya suluhisho. Ndiyo, pombe utakunywa, utalewa, itaisha, ila tatizo lako lipo pale pale. Huoni kuwa utakuwa umefeli kwa kufuata faraja badala ya suluhisho? Kwanza naomba uniambie chanzo hasa cha tatizo lenyewe.
Joshua,
Ndio.
wewe unakumbuka yule mwanamke alikuja pale ofisini ile siku?
Nakumbuka.
Basi. Ule alikuwa mama yake Anita, mpenzi wangu wa zamani. Ila maneno alionambia yali ndio amenifanya mpaka mimi nimekuwa hivi nilivyo. Ila nimetamani sana sana kuonana na Anita, ila yalionikuta usitamani kuyajua.
Swala hilo niachie mimi, sawa?
Sawa, mimi nakuamini sana Joshua. Nakuamini sana.
Sawa basi, twende nani ukapumzike.
Oh, wacha, wacha, wacha. Pombe, pombe, pombe.
Achana na hii, achana na hii, achana na hii. Inuka.
Ngoja.
Bosi wala vizuri wewe pia.
Amri, na rafiki yako Jacob, Anita na mwenzako, nachukua nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni tena, jisikieni nyumbani. Omari, njoo hapa na wenzako. Anita, naomba uchukue nafasi hii, msaidie mwenzako yaokoe maisha yake tafadhali mwanangu.
Ningechukua fursa hii kuwashukuru sana. Mi sina mengi ya kuongea, ila nitaacha ukweli ujisemee. Kiukweli kabisa, Amri, Jacob ni rafiki yako, na kwa muda mrefu sasa mmekuwa na kukwazana. Jacob akitaka kukuambia ukweli kunakuwa na mavurugano kidogo, lakini kusema tu ule ukweli, Jacob hana ubaya na wewe. Alikuwa anajaribu tu kukusaidia, anasuluhisha matatizo ya maisha yako.
Najua nilikukosea sana kwa kuwa na mahusiano na Teddy, lakini kusema ukweli haikuwa makusudio yangu. Ilinibidi nifanye hivyo ili kunusuru maisha ya mamangu. Mamangu alipata ajali na gari, akalazwa hospitali miezi 4 na sikuwa na msaada wowote. Hapo ndo nilikutana na Teddy. Kama kawaida yake alikuwa amekuja hospitali kuangalia wagonjwa. Nilipokutana na yeye, na cha kushangaza alikuwa ashanisaidia. Amelipa bili ya mamangu ya hospitali, na badala yake alitaka niwe na mahusiano ya kimapenzi na yeye. Sikuwa na jinsi ila kumkubalia. Lakini kipindi hicho chote tumekuwa katika mahusiano na Teddy, hakuna hata siku niliwahi shiriki na yeye tendo la ndoa. Na wewe ulibaki tu kuwa mpenzi wangu, mpenzi wangu wa rohoni. Na kisa kikubwa mimi kukosana na Teddy, alitaka kunitumia mimi kama chambo ili nikufilisi, na mimi nikakataa. Ndio maana akachukua Karen na kumweka katika maisha yako. Lakini wewe kwa tamaa zako za kimwili ukamkubali Karen, na hicho ndo chanzo cha matatizo yako. Pole.
Anita, mawazo yangu yamelaniwa, fikra zangu zimelaniwa, njia zangu zote zimelaniwa. Dunia imekuwa chungu kwangu. Tafadhali naomba unisamehe Anita.
Umefuata nini wewe shetani hapa?
Ina maana hujui nilichokifata? Nipe mwana wangu niachane na mahaba zenu.
Teddy, naomba nambari za akaunti yako pamoja na majina yalivyotumika katika usajili. Utapokea pesa yako baada ya saa 24.
Ole wako.
Hayajaisha amri. Zifate karatasi zako za milki ya mali yako. Zipo kwa Teddy.
Relax Joshua. Karatasi zipo. Baada ya kugundua yule mwanamke hana nia nzuri na mimi,